Baby, tuondoke basi, muda umekwenda sana, alafu isitoshe umelewa.
Hata hivyo, I'm very very tired. Nahitaji kwenda kupumzika. Wacha niende nyumbani.
Nyumbani wapi tena wakati wewe umesema ni Mkomoro? Wewe umesema Mkomoro umekuja leo. Nyumbani wapi? Twende ukapumzike nyumbani kwangu.
No, I don't trust you. Siwezi kwenda kupumzika kwako baby girl kwa sababu I know, yeah, of course mimi ni Mkomoro na nimekuja leo, lakini kuna mahali nimefikia na kwenda kupumzika huko. I can go there but naomba unisamehe, siwezi kwa kweli.
Please Mr. Devi, mimi ni mtu mzuri tu, wala sina nia mbaya na wewe. I know kuna mahali umefikia, lakini kwa sasa hivi ni usiku sana, unaweza ukapotea na wewe ni mgeni. Naomba twende tuongozane, twende nyumbani kwangu. Utakwenda kupumzika kwa leo tu, asubuhi utaondoka, utaenda sehemu ambayo umefikia. Wallahi wabillahi nakuapia, mimi ni mtu mzuri kabisa, sitakudhuru kwa chochote. Please go with me.
Why? Kwa nini lakini binti umechagua kwenda na mimi? Maana walevi tuko wengi. Mimi ni msomi, mimi ni mwanasheria binti. Kama unakuja kwa nia ya kunizuru, please come slowly, kwa sababu nitakupoteza.
No Mr. Devi, mimi sina nia hiyo. Hayo ni mawazo yako tu potofu. Na ni kweli uko sahihi. Huwezi ukamwamini tu mtu ghafla ghafla mmekutana baa, lakini mimi nakuahidi niko na roho ya kukusaidia tu, kwa sababu ni muda mrefu hapa tumepati pamoja, umenunulia bia, tumeenjoy. Sasa kwa nini sikusaidie na mimi? This is midnight. Siwezi kukuruhusu uende huko unako ulikofikia saizi usiku. Twende na mimi. Mimi mwenzako sijalewa sana angalau, ila wewe umelewa Devi, utapotea mbaba wangu. Hebu twende, twende, we nisikilize mimi, twende nyumbani kwangu. Haya, twende babangu kipenzi we. Kunywa baby, enjoy. Leo nataka nikakuonyeshe kitu ambacho ulikuwa unakataa kukiona siku zote.
Hebu acha usinichekeshe basi. Alafu unajua sijui umeniroga. Unajua nimeanza kukupenda tu ghafla.
Mame, ni wao au nawafananisha? Martha, Dr. Sam kipenzi changu. We Sam!
Vipi afande, kuna shida? Mbona unatutolea macho? Sisi sio wezi, tunatumia pesa zetu.
Sam, usijizime data. Mimi sijaja kukamata mtu hapa baa. Nilikuwa napita tu, bahati mbaya nimekutana na wewe. Sam, kwa hiyo huo ndo mshahara wa mapenzi yangu kwako? Sam, ndo umeamua kuumiza moyo wangu kiasi hicho kweli? Kwa nini unanifanyia hivyo wewe mwanaume? Mimi nakupenda, nakupenda Sam. Umalaya. Hivi kumbe huyu dada hanaga aibu eh? Wewe koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, mshenzi mkubwa wewe. Siongei na wewe, naongea na Sam. Tena ufunge hicho kidomo chako nsije nikakufanya kitu kibaya. Sam, kwa hiyo hii takataka ndo imefanya unipatie mimi taraka tatu bila hata kunisikiliza kwamba yale mambo sio ya kweli. Umenipa taraka haraka haraka kwa sababu ya huyu mwanamke. Hebu acha kujisafisha huko. Unajisafisha nini wakati tayari ushachambia chupa? Huna aibu mwanamke malili kupitiliza wewe. Samu, mme wangu.
Mme wako kwio?
Ni mme wangu huyu, kama utaki nenda kajichape kube. Mme wangu alishakukuta na picha za kumchiti, alafu bado tu unajitetea. Huna aibu. Hebu ondoka hapa usitunyime raha sie.
By the way, tumeshaachana. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinakufanya uendelee kunifuatilia afande Mwantumu. Achana na mimi. Mimi nishapata mwanamke mwingine na huyu ndo mwanamke wangu, natarajia kumuoa. Na nitamuoa I think wiki moja tu, nakupa wiki moja. Nitakupa kadi ya mwaliko ukaribie kwenye harusi yetu. Kwa hiyo I don't like disturbance. Sitaki kabisa unisumbue.
Kweli nimeamini maisha yanaenda kasi sana. Sam, ungekumbuka basi tulikotoka. Kumbuka ni mahali gani tumetoka mimi na wewe. Nimekusaidia mambo mangapi? Nimekutoa kwenye matatizo kiasi gani? Leo unakuja kuniacha mimi. Unakwenda kumuoa mtu ambaye alikusababishia matatizo na kukupeleka jela. Kweli? Yaani unaniacha mimi kwa kosa ambalo hujalifanyia uchunguzi vizuri. Sam, kwa nini unanifanyia hivyo? Sam, usimsikilize huyu mjinga. Anajua sana kujiosha. Si unaona anakuletea mambo ya historia ili umuone mtu wa maana. Hana maana yoyote huyu. Kwanza alijiaminisha kwamba wewe ni mwanaume ambaye huwezi kumwacha. Ndio maana aliamua kufanya ushenzi wa kukuchiti mchana kweupe ili mradi tu akuonyeshe unyambilisi. Huyu sio wa kuonea huruma huyu.
Hapana, mimi siwezi kumsikiliza tena huyu. Yaani mkataba wa mapenzi kati yangu na yeye ushaisha. Nimempa talaka zake tatu, hatuna ndoa tena. Mimi ninachokiwaza sasa hivi akilini mwangu ni kwamba nawaza ndoa yangu kati yangu na wewe.
Yaani ndio kitu ambacho nakiwaza tu. After one week nitakuwa tayari nishafunga ndoa.
We Sam, we usiseme hivyo, naumia, bado nakupenda mwenzio. Wewe hebu koma, jiheshimu basi, umeachika achika. Hebu mbona unakuwa king'ang'anizi hivi wewe dada? Usiongee utumbo wa namna hiyo, usimwambie utumbo wa namna hiyo mume wangu mtarajiwa mbele yangu, unaniumiza na mimi ujue. Wewe mwanamke wewe, funga bakuli, nimekwambia siongei na wewe. Funga hilo bakuli, nitakubwenga na chupa kwenye komwe sasa hivi hapa. Wewe usinitishe, au unahisi mimi chupa sizioni? Naziona na mimi na mikono ninayo. Sikawii kukupasulia chupa kwenye kishundu, wewe jichanganye tu.
Kwa hiyo nije nakuuliza, nije hapo nikuonyeshe
Baby, mwambie basi huyu dada aondoke. Mwambie aondoke, ananikata vibe. Mimi nilikuwa na vibe na wewe, mtu anakuja kunivuruga. Mwambie aondoke bwana.
Mwantumu, naomba uniache kwa usalama wako. Alafu nina uwezo wa kukufungulia kesi ya kuniletea fujo, kwa sababu umenikuta na mpenzi wangu unaniletea fujo, lakini sitaki tufike huko. Wewe nishakupa talaka zako zote tatu. Sasa ni kitu gani ambacho kinakusumbua kwangu? Ni kitu gani ambacho umesahau kwangu? Achana na mimi. Wewe kaishi maisha yako na mimi niache niishi maisha yangu bwana.
Sawa bwana, mimi naondoka. Kwa hiyo Sam ndio umeamua kabisa kuniacha kwa sababu ya hicho kifutu.
nani kifutu sasa.
We kifutu tu.
Usinitusi ujue.
Kifutu hicho. Mme wangu, hata ingetokea kwamba hujaja sehemu ya tukio, nisingekubali hata kidogo yule baba aniguse. Kwanza nilikuwa namuogopa, nimemuogopa kama simba. Ni mwanaume gani asiyekuwa na aibu, hajiheshimu? Yaani mwanamke humjui, mke wa mtu, hujawahi kukutana naye hata siku moja, unamtaka kimapenzi, halafu kwa kulazimisha. Walahi mie tangu nzaliwe sijawahi kuona jitu lenye upwipi ulopitiliza kama hili. Sijui ni kitu gani kinamsibu huyu bwana, kwa sababu kimunyenge si kimunyenge, useme mtu kala karanga na miogo mibichi si kweli, lakini si wake wa askari magereza, si askari magereza, si wake wa wafungwa. Yeye mwenzako mwanamke yoyote anayekuja hapa amtaka. Basi huyu mwenzenu atakuwa na jini mahaba, kwa sababu si katika hali ya kawaida. Mi mwenyewe nimeshangaa, jicho linanitolea macho, jicho nyanya, yani mtu kakasirika kabisa na kutaka, sijui nataka nini. Yani nimeshangaa ujue, kwa sababu haijawahi kutokea kwenye maisha yangu mwanaume kunitaka kwa fujo namna hii. Nikasema leo mi hapa mume wangu asipotokea hapa mi nabakwa. Yani kwanza nashukuru ni bora haijatokea hiyo jala jalalu, kwa sababu nisingeacha mtu salama, ningemtoa uhai mie. Mie sina utani kwenye mke wangu. Ni bora uchukue vitu vyangu vyote. Chukua gari langu nenda kagonge, nitapeleka kwa fundi, litakuwa sawa. Lakini si mke wangu. Mke wangu mie sitaki kabisa. Basi mme wangu mimi nimekoma, nimekoma tena, sitakuja kukanyaga tena hapa gerezani. Siji, mimi hapa siji tena. Yaani kama nitakuwa nimekumisi, nitakupigia simu, tuongee kwenye simu tumalize. La kama nitakuwa nimekumisi sana, nitakusubiri tu nyumbani mme wangu uje tumalizane. Lakini kuja tena hapa nikutane na huyu mkuu wenu wa magereza Batazali, yaku sitaki. Na ndo kitu ambacho nilitaka nikwambie mke wangu, hapa gerezani usije tena hadi huyu nyang'au Firauni jini mahaba atakapohamishwa kituo kingine. Hapa usikanyage mke wangu, kitunze kitumbua hicho mke wangu, mie sitaki kiguswe. Kibunda hicho nchangu mie sitaki mtu mwingine akiguse. We mwanaume ulienda wapi mzee Zumbe jamani? Siku tatu nzima hujarudi nyumbani. Nimekwenda kwa mzee Bakari Kiboga, tafuta we kwenye vilabu vyote vya pombe, sijakupata. Ulienda wapi we mwanaume? Mbona unataka kunitia pressure jamani? Ulienda wapi?
Tuliza munkali mke wangu Bimlole. Jana mume lako nisharudi nyumbani nikiwa salama, hakuna mahali popote nimeumia. Sasa wasiwasi wa nini? Natokea Ngazija mie. Nilikwenda Ngazija kumpeleka kijana mmoja katika kijiji changu ili mradi tu afanye kazi ya ulinzi pale. Ni huko ninakotokea, hakuna mahali pengine mke wangu.
Basi uwe unaaga. Uwe unaaga mzee Zumbe. Mi mwenzako nimelalia kichogo siku tatu, sipati usingizi na kuwaza wewe mme wangu. Mme wangu kaenda wapi? Kwa sababu nimekutafuta mtaa mzima, nimevunja kila kona, lakini sijakupata. Ulikuwa unanipa wasiwasi. Mimi wasiwasi tu baba, si unajua ninavyokupenda.
Basi usijali mke wangu, nisamehe. Siku nyingine sitakurupuka tu vuruvuru, nitatoa taarifa.
Haya sawa. Vipi kuhusu mwanangu Shemtoi?
Vipi Bikachala, kuna shida? Mbona vuluvulu ofisini kwangu, unataka nini?
Uwe naye Batazali, kusoma huwezi, hata misaulo huioni. Nimefata mbungo.
Unasemaje wewe?
Mme wangu jamani, kwani unasikilizia kwenye kishundu? Nimekwambia nimefata mbungo.
Chizi nini wewe? Nani kakwambia narudia matapishi? Nikishapita nimepita tu mimi.
Eti Shabani Madobe anasema sisi tunachelewesha episode. Uongo huo. Wewe hujasubscribe. Sasa ngoja nikupe ujanja. Kama bado hujasubscribe, hapo chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe. Bonyeza hayo maneno kisha uweke alama ya kengele, utajipata video zetu kwa wakati. Sisi tunaposti video mfululizo. Bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe afu unaweka alama ya kengele ujionee.